Ikiwa sawa unaniambia vile inahesabu. Bwana atukuzwe. Situamini, tuombe. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, tunashukuru kwa sababu ya wakati huu. Nimesimama mbele za watu wako ili kuleta neno lako katika maisha yao, na ninaomba Mwokozi wetu ukaweze kutunenea kulingana na mapenzi yako, ukanitumie kama chombo chako, niwe baraka kwa watu wako walio kanisani na wale wanatutazama online katika jina la Kristo Yesu. Na Bwana, ninaomba tukitoka hapa katika ibada, tutatoka tukiwa tumebarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako umebarikiwa. Ambia mwenzako umebarikiwa. Mwambie leo nimebarikiwa. Leo nimebarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Nashukuru kwa sababu ya wakati huu ambao nimesimama mbele zenu niweze kuwaletea neno la Bwana, niwakaribishe wale wanatutazama online hapa Christian Foundation Fellowship katika ibada yetu ya siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu ya vile Bwana amewapa nafasi ya kutufuatilia. May God bless you, na Bwana aweze kuwatenda mambo ya ajabu na mambo makubwa katika maisha yenu. Today I want to speak about the power of unity. The power, ambia mwenzako, the power of unity. Amen. The power of unity, because there is power in unity. There is power in unity. Na Mungu huwa anapenda umoja. Bwana apewe sifa. Anapenda that unity. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa wakiwa kitu kimoja. They have a unity. Amen. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba unity is very important in the life of believers. Bwana apewe sifa. Unity is very important kwa sababu wakati tuko na ushirika, hata shetani kupata nafasi inakuwaga ngumu. Amen. Na ndio each and every time shetani anajaribu kuleta kitu kinaitwa division. The work of the devil is to divide. Bwana atukuzwe. Lakini Bwana anataka umoja, na hiyo ndiyo kitu shetani hupigana naye. Hata kwa familia shetani anapigana na umoja. Bwana apewe sifa. Hata kwako kwa nyumba, hata makanisani, kile shetani anapigana nacho wakati wa mwisho ni kitu kinaitwa unity. Amen. Because anajua when we come together tutamshinda katika jina la Kristo Yesu. So anajaribu kuleta kitu kinaitwa division, na lazima tuangalie ile njia yote shetani anaingilia tuweze kuvuka. Bwana wetu apewe sifa. The Bible says that we resist the devil, naye atakuwa mbali na sisi katika jina la Kristo Yesu. Tukiona ya kwamba anaingilia katika hii njia, lazima tumupinge na tufunge hiyo njia katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So unity is very important in the church, in the family, in the society, even to our nation, even to the whole world. Unity is very important. Bwana wetu iwe sana. Amen. God created us. Why? God created us. Number one, so that we can work together. Hallelujah. So that we can pray together. So that we can worship together. Bwana apewe sifa. And namba ya mwisho, so that we can serve together. Hallelujah. We cannot pray, we cannot worship, we cannot serve. Hallelujah. Kama hatuko kitu kimoja, hatuwezi. Bwana ni roho. So we need unity. Na hiyo ni kitu tunastahili kuomba sana katika nyumba.
Ukienda nyumbani, hiyo ni kitu unastahili kuombea sana katika hiyo familia yako, kwa maana where there is unity, God commands blessings. Bwana ni roho. So unity is very powerful, na tunahitaji umoja katika nyumba la Bwana katika jina la Kristo Yesu. Hao watoto wote niitiwe waitiwe ndani katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo mambo tumesema ya kwamba tumekataa in Jesus name. Psalms 133 verse 1. Psalms 133 and verse 1 inasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema, behold how good and how pleasant. Bwana ni roho. Huyu ni Daudi anaongea hapa, anasema tazama jinsi ilivyo vyema, onei ni ũndũ wa bata mũno na jambo la kupendeza ndugu wakae pamoja. Haleluya! Jambo linalopendeza mbele za Mungu, haleluya, ni ndugu na dada, the brethren, wakikaa pamoja, namba two, na wakiwa na umoja, having a great and powerful unity. Hiyo ni kitu inafurahisha Mungu sana. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni arogocwo. How good and pleasant, ya kwamba brethren when they dwell together and unity. Bwana wetu niwe sana. So tunahitaji kitu kinaitwa umoja. Bwana ni arogocwo. Na lazima hii umoja tuombe Mungu sana atusaidie, kwa maana shetani amegawanya kanisa wakati huu wa mwisho, anagawanya familia. Unaona ya kwamba mke na bwana yake hawaelewani na watoto hawasikizani. Shetani ameleta division katika hiyo familia ili aweze kuondoa baraka katika hiyo jamii. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio aweze kuondoa baraka katika nyumba la Bwana. Tukikaa tukiwa separate, yeah, we are divided, baraka kanisani hatuwezi kupata. So lazima mpendwa, tuombe Mungu na tulilie Mungu atupatie kitu kinaitwa unity, kama vile Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaishi pamoja wakiwa na umoja. That unity ndio tunaomba Mungu aweze kuashiria katika nyumba la Bwana, aweze kuashiria katika madhabahu ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa, because ni jambo nzuri sana, ni kama mafuta mazuri kichwani, eh? Kama vile mafuta inamwagiliwa kwa kichwa, inateremka kwa ndevu mpaka kwa mabega, kwa mavazi mpaka kwa miguu. Bwana ni roho. Na Biblia inasema ya kwamba yashukavyo ndevuni za Haruni, yashukavyo mpaka upindo wa mavazi yake. Bwana wetu apewe sifa. So ni kusema ya kwamba Mungu huwa analeta baraka wakati watu wako kitu kimoja. Bwana wetu niwe sana. Amen. Na tutajua aje Mungu ametupatia umoja? Wakati wa ugumu, wakati wa shida. Yaani tunasimama na mtu. Bwana apewe sifa. Tunasimama na kasi ya Bwana. With one heart, one mind, one spirit. Wakati huo ndio Mungu anaashiria baraka. Bwana apewe sifa. Lakini tukitenganishwa, mawazo yetu, mioyo yetu iko mbali, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, hatuelewani, hatusikizani, hakuna baraka tunaweza pata katika hiyo nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na kile tutapata ni shetani kupiganisha watu, na hapo ndipo vita zinatokana. Bwana ni roho. Vita inatokana hapo kanisani, kwa sababu watu hawaelewani. Amen. Watu hawaheshimiani, watu hawasikizani. Sio shetani anapata nafasi, anatuoka. Amen. Na tunastahili kuomba Bwana sana atusaidie katika jina la Kristo Yesu. Bwana atukuzwe. Waefeso 4 mstari wa 3, nitasoma vitabu kadhaa ndio tuelewe habari ya unity. Waefeso 4 mstari wake ni wa 3, inasema hivi, ya ndio uone ya kwamba Unity ni kitu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Inasema ya kwamba na kujitahidi, amen, na kujitahidi kuhifadhi umoja, yeah? And do well to keep the unity. So we need to put more effort. Hallelujah. Ambia mwenzako more effort. Tunastahili kujitahidi tuhifadhi. Sasa kuhifadhi ule umoja, sasa kazi iko hapo. Bwana wetu ni sana, kwa sababu ukiwa mchungaji unaletewa maneno, huyu anakuambia huyu na huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia mambo ya huyu, mwingine anasema huyu hanipendi, yote pasta analetewa. Haleluya! Ndiyo tuhifadhi ile umoja katika nyumba ya Bwana. Tunastahili kuwa na hekima kubwa sana. Bwana ni roho. Tunahitaji kuwa na hekima, na Biblia inasema ya kwamba lazima tujitahidi tuhifadhi. Hii ni kitu tutajitahidi sana, ni kitu ambacho tutaomba Mungu kiweze kudumu katika nyumba ya Bwana. Kwanza ianze ndani ya mioyo yetu. Bwana ni roho. Na hii division inakuja wakati tunakosa kitu kinaitwa upendo. Upendo ukikosekana katika nyumba la Bwana, upendo ukikosekana katika jamii, hata umoja haitapatikana. Mwathani roho. So hii mambo mawili shetani anapigana naye sana, upendo na umoja, unity in the church, unity in the family, unity in our nation, hata kwa watu walio mamlakani. Bwana apewe sifa. Kuleta watu pamoja hivi wasikizane, waongee sauti moja, waongee imani moja, waongee kwa roho moja. Hiyo ni kitu inakuwaga ngumu sana. Ni Mungu tu aingilie, atusaidie katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So tunastahili kuwa na kitu kinaitwa upendo, ndio tuweze kudumisha umoja katika nyumba la Bwana. Haleluya! Na umoja unafanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Kama vile tumesema ya kwamba tutaenda ushirika, that unity, tunapoingia kwa nyumba yako, that unity, one mind, one spirit, one faith. Bwana wetu apewe sifa. Kile tutaomba katika hiyo nyumba lazima kitatendeka katika jina la Yesu. Amen. Kwa nini mambo haifanyiki? Haleluya. Mbona mambo haifanyiki kwa maisha yako? Haifanyiki kwa maisha yangu, haifanyiki kwa maisha ya mtu mwingine. Amen. Kwa sababu hakuna upendo, hakuna umoja. Mwathani roho. Na lazima tuwe na hiyo maneno mawili ndani ya maisha yetu, kama tunataka kubarikiwa, kama tunataka kuinuliwa, kama tunataka kuenda mbele, lazima tukubali put more effort, tuhifadhi umoja. Ukiona kanisa liko na umoja, Mwathani roho, yaani wanaongea kitu moja wao wote. Bwana apewe sifa. Sasa kama hii fundraising ambayo tuko nayo, amen, iko na vita, iko na vita, lakini tukiwa kitu kimoja, haleluya, tuwe na imani moja, hata tukiwa wadogo, tuwe wachache kiasi gani, and we have faith, unity, love, haleluya, one spirit, tunaweza kubomoa mlima. Bwana ni roho. Tunaweza tangazia mlima iondoke na iondoke. Kwa sababu gani? Twaongea sauti moja. Bwana apewe sifa. Lakini ikifika ni jambo kama hii, wakati kama huu, haupati watu, shetani analeta division. Bwana ni roho. Ndio unaona tuking'ang'ana sana. Bwana ni kumi. Watu hawakaagi nyumbani kwa sababu ya kitu kingine. Watu wanaposikia mahali watu kunatolewa. Amen. Angalia in every church, usikie fundraising ama matoleo inatolewa, kuna watu wanatokana. Mwathani roho. Na ndio maandiko huwa inasema ya kwamba sio watu wote wamekubaliwa kujenga madhabahu. So ukiona umebaki, wewe ndiye sasa mabaki ya Mungu, na Mungu ako na haja sana na mabaki yake.
Haleluya. Anayashughulikia wale wanatembea na Mungu mpaka mwisho katika hukumu, katika jambo nzito, with one spirit. Hao watu lazima wabarikiwe. Kuna vitu watu watapokea hapa na kuna wengine hawatapokea kitu. Bwana apewe sifa. Kuna watu maisha yao itabadilishwa na kuna wengine watazidi kung'ang'ana, kwa sababu badala ya kusupport kile kanisa inataka, kile Mungu anataka, unaona upinzani unainuka. Haleluya. Unaanza kuona ya kwamba, unajua katika nyumba la Bwana kuna watu wanakuwaga kama mwiba. Amen. Ni mwiba. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanakuwaga kama mwiba. Na ni maandiko inasema wakati Kristo alitembea rĩrĩa aumagaraga kũhura mbegũ, kuna mbegu zingine zilianguka kwa mwiba. Bwana apewe sifa. Na mwiba ni kuzuilia. Soma hiyo habari mahali kila mbegu ilianguka, uone vile Kristo alikuwa anasema. Yaani mtu anakuwa mwiba anakuambia. Kuna mtu anaweza kuja akwambie, na hiyo fundraising mnafanya ni ya nini, inakusaidia na nini? Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ni mwiba katika nyumba la Bwana. Mwingine akuja akwambie na vile unatumiwa. Hiyo ni mwiba katika nyumba la Bwana. Na kile shetani wao si wabaya, kile wanatumiwa tu na shetani kuleta division katika nyumba la Bwana. Bwana ni roho. Na sisi ambaye ni mabaki ya Mungu tunastahili kusimama kwa umoja, tuombe Mungu atupatie umoja na upendo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. So inasema ya kwamba tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Kama tumebatizwa na ubatizo moja, imani ni moja, roho ni moja, lazima tuhifadhi hii. Bwana ni roho. Lazima tuangalie habari ya umoja. Bwana apewe sifa. Na unaweza kuniambia na ujue. Uangalie umoja hata kwako kwa nyumba. Uone ya kwamba unajaribu kufanya hivi. Uko na maono hii na huyu mwingine ako na maono hii, watoto wako na maono hii. Kabla mkuje mkubaliane, uone ile vita inakuwaka hapo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kuna kutofautiana. Huyu anataka hivi kulingana na vile anaona. Bwana wetu ainuliwe sana. Lakini wapendwa, ni vizuri kulilia upendo hata kwa nyumba yako. Mwathani ya kumi. Ndio tumekosa baraka na nitakuonyesha. Mwathani roho. Nitakuonyesha vile baraka zinakujaga katika nyumba la Bwana na katika nyumba zetu. So Biblia inasema ya kwamba mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Imagine tumeitwa na mwito mmoja wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hatuna Yesu mwingine tunajua. Hata kana kwamba kuna Yesu aina tatu. Kuna Yesu Kristo, kuna Yesu Bali na kuna Yesu Josto. Unajua hivyo? Mwathani roho. So ni vizuri hata wakati unaomba unasema katika jina la Kristo Yesu. Ndio tuelewe ni Yesu gani. Kuna Yesu Kristo, kuna Yesu Bali na kuna Yesu Josto. Ushawahi soma hiyo maandiko? Bwana apewe sifa. So ni vizuri kama tumebatizwa na tumeokolewa na wokovu wa Kristo mwana wa Mungu, lazima tukubali kuhifadhi hii umoja. Bwana ni roho. Bwana apewe sifa. Semeni amen. Kitabu cha 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1 and verse 10. Paulo anasema hapa. Anasema hivi Paulo. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu. Si unaona? I beseech you brethren. So ni kitu nginya andũ marathaithĩrwo. Kwa sababu inajulikana ya kwamba mkiwa na umoja kuna vitu mnaweza angusha. Bwana apewe sifa. Kuna milima mnaweza angusha. Sema amen. Kuna jambo mnaweza omba hapa na hilo jambo Bwana aitimize kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu ya nini? Ya umoja. Hata tukiombea kanisa, tuombee kanisa kama hiyo, kila Mungu anaangalia ni kana kwamba tuko na umoja.
Ni kana kwamba tuko na upendo. Mwathani Roho akiona hiyo kitu na kuambia hiyo pesa ambazo tunahitaji tutaipata katika jina la Yesu. Mwathani Roho. Lakini kuna mwingine anaweza sema ya kwamba mimi hata kuomba siwezi omba, ni sawa tu. Haleluya. Lakini na wewe utajibu mbele za Bwana. Bwana atukuzwe. So Paulo anaambia Wakorintho, "I beseech you brethren by the name of our Lord," katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote, number one, munene mamoja. Bwana atukuzwe. Munene mamoja. Ya Kiingereza inasema, "But you may be perfectly joined together." Bwana apewe sifa. Perfectly joined together. Eh? And speak the same thing. Sasa hii kitu shetani anapigana naye sawa sawa. Mwathani arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Anasema ya kwamba nawasihi katika jina la Kristo Yesu. Mwathani arogocwo. Munene mamo. Bwana atukuzwe. Sasa vile tunaongea kutoka kwa hii madhabahu ya kwamba tuko na fundraising, ya kwamba tunataka kununua shamba, ya kwamba tunataka kufanya hivi. Je, mimi na wewe, are we speaking the same? Bwana atukuzwe. Je, tunaongea kitu kimoja? Kwa maana hiyo ndio itafanya Mungu ashuke, hiyo ndio itafanya Mungu ainue kanisa lake, abariki kanisa lake. Hiyo ndio itafanya apanue kanisa lake. Bwana wetu apewe sifa. So ni kitu Paulo alisema na wasihi munene. So ombi langu siku ya leo tunaposikia hii neno ni ya kwamba as from today henceforth, hallelujah, until Jesus come, let us speak the same. Mwathani arogocwo. Wacheni tunene kitu kimoja sisi sote. Tukisema ni kubomoa mlima, tunaubomoa pamoja. Tukisema ni kusaidia mtu, tunasaidia pamoja. Haleluya! That unity italeta baraka, baraka zitashuka bila kung'eng'ana. Mwathani arogocwo. Munene pamoja, wala pasiwe kwenu faraka. Imagine, and that there be no division among you. Bwana yetu ni sana. Hiyo ndio kitu ile Paulo aliomba kwa hii kanisa, ya kwamba kusiwe na vita, kwa maana vita inaleta division. Wakati unaona vita imeingia kanisani, na hiyo ndio kitu ambacho tunastahili kuzuilia sana. Bwana ni roho, tuzuilie vita, kwa maana sisi sote hatujazaliwa na mama moja, si ni kweli? Yeah? Sisi sote hatujazaliwa na mama moja, na kila mtu ako na weakness yake. Na Mungu alipoumba mwanadamu, kila mwanadamu ameumbwa na weakness yake. Amen. Na hatufai kuangalia weakness ya mtu tunamjaji naye. Hiyo sio vizuri, hiyo ni kutoa Mungu makosa, kwa maana ni yeye aliumba mwanadamu na weakness. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu sisi sote sio wa mama moja, hatujazaliwa kwa familia moja, sisi ni familia tofauti, tumeunganishwa hapa na Mungu mwenyewe ili tuweze kumtumikia. Amen. Elewa ya kwamba kila mtu ako na shida zake, ako na weakness. Haleluya. So wakati unaona mambo inakuja, watu wakijaribu kuingiana, Mwathani arogocwo. Na ndio unaonaga ya kwamba kanisa ikiwa ndogo inakuwaga na vita kubwa kuliko kanisa kubwa, kwa sababu ni wakati watu wanajaribu kuingiana. Hii mawazo ni kama vile unaoa. Wakati ninasimamia watu harusi, kuna kitu moja huwa ninawafundisha, Mwathani arogocwo, nawafundisha nikiwaambia ya kwamba muelewe hapa, nyinyi hamujazaliwa na mtu mmoja. Wewe uko na mawazo yako na huyu ako na mawazo yake. Kabla hii mawazo iingiane, haleluya. Na ndio huwa ninasema ya kwamba hauwezi kujua mtu wako, amen, hauwezi jua bwana yako ama mke wako kama miaka 10 Haitaisha katika ndoa. Bwana apewe sifa. Kama uko na miaka 5 kwa ndoa ama 7 na unasema ya kwamba ninajua mke wangu, ninajua bwana yangu, wewe unatudanganya. Pengine tu unajua pande ile tu nyeupe, kwa maana ndoa inakuwaga na pande ngapi? Mbili. Inakuwaga na pande nyeupe na inakuwaga na pande nyeusi. Ambia mwenzako pande nyeusi. Sasa pande nyeusi ikifika hapo ndio sasa unajua mtu wako anakuwaga wa karani. Bwana ni roho. Wacha hii kushinda watu wakiitana baby hapa. Mtu mkubwa anaitwa mtoto baby hapa. Ukimuitaka maneno ya chakula. Bwana apewe sifa. Wacha itafika pande nyeusi iingie. Haleluya. Uanze kuambia kwamba nyinawa nyinanya wira. Haleluya. Sasa ushindwe. Kwani huyu mtu amepata mtu mwingine? Hapana, ni sasa pande nyeusi imeingia. Sasa uanze kuona the true color ya mtu yako. Amen. So uanze kusema ya kwamba ati hauwezi kukula mpaka mtu wako akuje mkule pamoja. Siku moja utapata imefyekwa, ndio utajua sasa pande nyeusi imeingia kwa ndoa. Bwana apewe sifa. So hii mawazo ndio iingiane. Hii mawazo ndio iingiane. Kwa sababu wakati ulikuwa msichana, wakati ulikuwa kijana, ulikuwa na maono yako, ulikuwa na mawazo yako. Sasa imefika umeolewa, umeoa, mumekobainiwa together. Ha? Lazima kwanza kuwe na vita hapo katikati. Mwathani arogocwo. No nginya ũiguage na mũgũikara hau ũguo. Tondũ kĩ nĩ meciria marageria kũingĩranio. Bwana apewe sifa. Wakati itaingiana hivi, mtaanza kuona baraka zikishuka katika hiyo jamii. Bwana ni roho. Lakini saa hii Bwana apewe sifa. Sasa kama hujamaliza miaka 10 kwa ndoa, si utuulize sisi tumemaliza hiyo tukapita, tunaelekea 20. Bwana apewe sifa. Ndio tufike hapo, wenda kwa jina kukorwo kwa anake. Bwana apewe sifa. So lazima tulilie kitu kinaitwa unity. Amen. Wakati ule utaona ya kwamba ati unataka kununua kitu fulani, unakuta bwana yako anataka hiyo kitu inunuliwe. Mwathani arogocwo. Ama unakuja na kitu kwa nyumba, unapata na yeye amekuja naye kwa nyumba. Ukamenya meciria maya rĩu ĩno nyũmba nĩ ĩrambia kũrathimwo rĩu. Bwana apewe. Tondũ mwambia gwĩciria kĩndũ kĩ, mumeanza kufikiria ama kuwaza ama kusema kitu moja. Bwana apewe sifa. But for the time that we pray for you, tunawaombea katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Nakwambia hiyo ndoa itasimama katika jina la Yesu. Nakwambia itasimama. I never give a devil any chance. Elewa, uelewe ndoa inakuwaga na pande ngapi? Nyeusi na nyeupe. Nyeupe ni unaitakwa tu majina mpaka unasikia Bwana apewe sifa. Mpaka kuna nginya ũkeinanga na tutiona nginya ũkiunĩka. Wĩshusha. Sasa hiyo ni pande nyeupe. Wacha nyeusi ingie ndio utajua. Bwana apewe sifa. Mzee anakataa hapo kukula chakula. Unasikia mama akisema, "Hey, ciana, thoguo ndakiregie kũrĩa." Wewe kabla uanze kusema ulikuwa na njaa, imefyekwa. Unalala njaa. Mwathani arogocwo. Haya. Ambia mwenzako mambo ni mengi. Mataringithĩtio. Bwana apewe sifa. But in all things tunastahili kuwa na kitu sauti moja. Bwana apewe sifa. Bwana bishana kwa familia. Amen. Bwana bishana kwa familia katika jina la Yesu. So Paulo anasema ya kwamba kusiwe na division, bali muhitimu. Imagine. Kwa hivyo inakuwaga ni jaribio. Amen. Wakati unaona mahali hakuna unity, so inakuwaga ni jaribio because Paulo anasema muhitimu. Muhitimu katika nia moja na shauri moja. Mwathani arogocwo. Yaani tuwe tunafikiria kitu kimoja. Katika hapa kanisani sote tunafikiria vile kanisa itapata shamba, vile kanisa itapata vyombo, vile kanisa itajengwa, vile kanisa tutahubiri, vile tutaendea watu wale wamefungwa. Tukiwa na hiyo nia moja na shauri.
Moja na roho moja, utaona hii kanisa ikijaa bila kung'eng'ana. Haleluya! Lakini sasa hata kanisa inakuwaga na wakati wake, na ndio niliwaambia siku ya Sunday ya kwamba kanisa inaendanga na seasons. Amen. Inaendanga na season. Hata kanisa inakuwaga na wakati wake, inakuwaga na pande yake nyeusi na pande yake nyeupe. Haleluya. Kanisa kama halijamaliza miaka 7, amen, miaka 5, miaka 7, lazima kuwe na kung'eng'ana na kung'eng'ana. Lakini kutoka hapo unaona flow ya mambo imeanza kukuja. Bwana ni roho. Bwana asifiwe. Ndio unaweza ona mtu anaweza ingia katika nyumba la Bwana apate watu 10, apate watu tano, aseme hiyo kanisa ni kuisha inaisha. Si kuisha. Haleluya. Si kuisha, ni kujengwa, inajengwa ipate mizizi. Haleluya. Ambia mwenzako ni kujengwa, tunajengwa tupate mizizi katika hii maeneo ya Gikambura katika jina la Kristo. Sio kuisha tunaisha. Maandiko inasema ile kazi Mungu ameanzisha hakuna anaweza kuimaliza. Bwana wetu pewe sifa. Amen. Iangaliliwe wale watoto. Bwana atukuzwe. Amen. Kanisa ni mizizi inawekwa, na kanisa ikipata mizizi, haleluya, nakwambia mtaona mambo ikiwa ina flow, watu watakuwa wanajileta hapa kujileta, lakini saa hii tunang'eng'ana. Amen. Ati kununua shamba, ati kulipa kanisa, unaona tunang'eng'ana. Ukiwa hapa unafikiria unashindwa. Yule mtoto pastor anashika akisema hapa tuko na fundraising na vile unajiangalia, unajua Mungu anaweza kukuaminia kiwango ya pesa na usitumie hata senti hata moja, akuambie hii nataka upeleke kanisani. Bwana ni roho aone uaminifu wako. Wacha nikuambie, Mungu hatembei na wiki ya watu, hapana. Amen. Tunaweza kuwa wachache but we can do mighty things mpaka ishangaze watu, watu waanze kuangalia washindwe na lile kanisa. Bwana atukuzwe. Ukinipata hapa nikihubiri, unaweza pata hapa ninahubiria watu wengi. Tulisikia mchungaji mmoja akisema hapa, alikuja kutuhubiria hapa. Niliyo na PASTOR NDUHIU akihubia. Ninaona vile anahubiria watu wengi. Ni kujijaza watu wa Mungu. Ni kuelewa ni mizizi tunawekwa. Bwana atukuzwe. Wacha Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. So lazima tuhitimu kuwa na nia moja na tuwe na sauti moja na tuwe na umoja. Kama nikifika kwa praise and worship team, kama mnataka flow ya Roho Mtakatifu, kama mnataka nguvu za Bwana, lazima muwe na kitu kinaitwa umoja. Haleluya! Na muongee kitu kimoja. Na sifa. Hata kwa viongozi, any department in the church ikiwa na unity, they can do marvelous. Haleluya! Ile neno huwa linasema katika Danieli, for those who know their God, they will do exploit things. Exploit things inafanywa na watu walio na umoja. Bwana ni roho. Yaani unafanya jambo linashangaza watu because of unity, because of loving one another. Haleluya. Usikubali kushukia mwenzako. Huyu ni ndugu yako, huyu ni dada yako in Christ. Na wacha nikwambie, damu ya Yesu inaunganisha watu, wanakuwa na urafiki. Imagine kuliko hata ya your own brother ule mmetoka tumbo moja. Bwana apewe sifa. So unity ni kitu ya muhimu sana. So tuwe na nia moja, tuhitimu katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. John 17 verse 21, kuna ombi Yesu aliomba mahali pale. Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 21. Verse 21. Muone ya kwamba unity ni kitu ya muhimu sana. Na utaona the power of unity today, how it can work in the name of Jesus. Inasema wote, yeah? Kutoka verse 20, wala si hao tu ninawaombea. Kristo aliombea mitume na akaombea watu, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno. Imagine Kristo aliombea wale already alikuwa na wao. Bwana apewe sifa. Na akaombea.
Aliombea hao. Na sisi je, tunaombea wale wa hawajaokoka? Eh? Wale wataamini kwa sababu ya neno. Tunastahili kuwaombea wale wako gerezani, wale wako duniani. Tunastahili kuwaombea. Kwa nini Kristo aliomba hiyo maombi? Akasema wote wawe na umoja. Hata Yesu aliombea unity. Bwana ni roho. Aliombea wale walikuweko ndani, akaombea wale watakao amini, ndio wakikombainiwa together wawe kitu kimoja na wawe na umoja. That unity itabomoa milima. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. The power of unity. Kuna ombi unaweza omba peke yako na ushindwe, kwani Mungu hajibu hiyo maombi. But when we come together, tushikane tukuombee kwa imani moja, unaona hiyo kitu imetendeka. That is the power of unity. Bwana apewe sifa. Hata kujenga kanisa kama hii, kama hatungekuwa na umoja, hatungeijenga. Bwana ni roho. Hatungeijenga. But because of unity, that power of unity ndio inasaidia tujenge, tusimamishe kanisa, tufanye mambo ile ingine yote. Bwana wetu yume sana. So Kristo akawaombea wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Aliombea kitu kinaitwa unity. Mwathani arogocwo. So even as today, we need to pray for unity. We need to pray for the love of God. We need to pray for one mind and one spirit in the church. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Na hiyo ndio kitu inamaliza makanisa maeneo haya, kwa sababu ya vita, vita kidogo kidogo katika nyumba la Bwana. Watu hawaelewi. Shetani ameleta kitu kinaitwa matengano, na ukiona shetani ameingia, kazi yetu, Biblia inasema tupige shetani naye atakuwa mbali nasi, kwa maana tumepewa mamlaka. Bwana wetu ainuliwe sana. Hallelujah. So number one, unity brings God's blessings. Hallelujah. Umoja unaleta baraka ya Mungu. Psalms 133 verse 3 inasema, where there is unity, God commands blessings. Hata sio kuomba, but God commands blessing katika hiyo kanisa, katika hiyo familia. Why? Because of unity. Bwana wetu ni sana. Tunaona unity attracts the blessings of God in our life. Bwana ni roho. So kile tunahitaji sana ni nini? Si ni umoja? Yeah? So that God can command the blessings. Tuache kung'ang'ana hapa. Tuache kulialia hapa. Lakini tukiwa na umoja. Hii mambo ni kidogo sana mbele za Mungu, wapendwa. Tukishikamana hii kitu ni kidogo sana mbele za Mungu. Lakini tukipata watu wanaipinga. Na lakini wale wanapinga kwa sababu wanapinga Mungu, wanapinga maono ya Mungu. Amen. Naye Mungu anasema namna gani katika neno lake? Ya kwamba Mungu ako na storehouse ya kuweka hukumu na hasira kwa sababu ya wale wanapingaka Mungu na wale wanajifanyaka adui. God have a store. Bwana ni roho. Na hiyo imeandikwa katika Biblia. Bwana wetu apewe sifa. So God commands blessings mahali kuna umoja. Na hiyo ndio ombi langu. Tuwe kitu kimoja kama kanisa. Mwathani arogocwo. Na tuwe na upendo. Amen. Ukisikia tangazo limetangazwa hapa, kwa sababu tuko kitu kimoja, tunashirikiana, tunasimama pamoja, then tunabomoa milima. Lakini sasa maandiko inasema tumepewa nguvu na mamlaka tubomoe kila mlima. Imagine umebomoa milima mingapi kwa maisha yako? Kama hautabomoa mlima wa madeni, mlima wa magonjwa, lakini tukiwa kitu kimoja tutakubomolea katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Semeni amen. So unity gives strength. Umoja unatupatia nguvu. It strengthens us. It strengthens the church. Unity, it strengthens the family. Bwana atukuzwe. Kohelethu, kitabu ya Kohelethu, Ecclesiastes. Ile jina inakuwaga gumu sana watu kuta.
Kuiongea. Inaitwa ekre. Okay, semeni pamoja ekre. Bwana apewe sifa. Si tuseme pamoja eklesia. Ya, kama unashindwa na kusema, sema mhubiri ama useme Kohelethu. Bwana ni roho. Kohelethu 4 na mstari wake ni wa 9. Inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. So kuna jambo hauwezi peke yako. And let me tell you today, Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kinaweza fanyika peke yako. You need somebody in your life. Bwana atukuzwe. Wale wanadhani ya kwamba peke yako unaweza, hauwezi, hauwezi. Wawili, Biblia inasema afadhali kuwa wawili, watu ambao wako na roho moja na nia moja na wako na unity. Biblia inasema maana wapata ijara njema kwa kazi yao, because they have a good reward for their labor. Bwana apewe sifa. So there is a reward. Amen. Two are better than one. So unity strengthen the church. Unity strengthen the nation. Hallelujah. Umoja unaleta nguvu. Bwana atukuzwe. Tunaona sasa watu wakiwa na jambo tu moja limelemea mtu. Amen. Kuna ka kijana kalikuwa sijui ni Murang'a ama kalikuwa wapi? Kalikuwa kanaitwa Karuma Boys. Bwana apewe sifa. Baba yake amekuwa mgonjwa. Haka kijana kamekuwa kwa TikTok. Watu wakaona vile kanang'ang'ana na baba yake, ako na stroke. Bwana apewe sifa. Nini kilifanyika? Watu walipokuja pamoja wakataa kile kiwanja. Hallelujah. That unity ikafanya baba yake aende hospitali na madeni ikalipwa na wakajengewa. Hallelujah. That is the power of unity. Bwana yetu iwe sana. Na hiyo ni kitu ya muhimu sana. Watu kushikamana hivi, hakuna kitu dunia hii watu wakiwa pamoja hawawezi kufanya. Hii dunia, Bwana apewe sifa. Hata kale ka kijana ndugu yake amekuwa mgonjwa, lakini kupitia hako ka kijana kameleta watu pamoja, wakawa na sauti moja na roho moja na umoja. Haleluya, haleluya! Bwana apewe sifa. Sijui kama mnaona nguvu ya umoja vile inaleta baraka. Hiyo familia ikabarikiwa. Haleluya. Why? Because God commands blessings where there is unity. Lakini where there is division, Mungu hawezi kuja hapo, kwa maana hata akileta baraka mtapigania hiyo. Bwana ni roho. Kwa nini familia zipigane? Kwa nini wapiganie shamba? Kwa nini wapiganie mali? Sio kwa kitu kingine, no unity. Shetani ndio amejaa hiyo familia kwa kuleta matengano. Na hiyo ni saini moja ya kukuonyesha ya kwamba hakuna Mungu hapo, ni shetani yako katika hiyo familia. Bwana atukuzwe. Kila wanastahili kuomba ni kitu kinaitwa unity. Na ukiomba hiyo umoja, ngwatanĩro ĩyo ya family yanyu, yaani mnakubaliana. Bwana yetu apewe sifa. Bwana ni roho. Nikwambie jambo moja, tulienda kwa chief kama familia yetu wakati baba yetu aliondoka, tulikubaliana sisi wote, kila mmoja tulipatana nyumbani. Bwana ni roho, na tukaenda kwa chief na tukaongea na chief. Bwana apewe sifa. Mpaka chief akasema ya kwamba sijawahi ona familia kama gani. Amen. Kwa maana mkienda pale muanze kupigana, alafu mnapigania kitu ambaye hamjatoa jasho for nothing. Hallelujah. Why? Because unity inaletaka baraka. Na hiyo ndio kitu sana mimi huwa ninaombea hata familia yetu. Bwana ni roho. Na wewe anza kuombea familia yenu, na ukiombea yako, ombea kanisa, ombea taifa la Kenya, Ombea society, yaani hata mji kama huu uongozi uwe na umoja, mji ubarikiwe. Tuone magorofa huku, tuone mabiashara makubwa, tuone mambo makubwa ikifanyika. Lakini watu wakianza kupigana, shetani alete matengano, vita ndio itakaa. Mwathani arogocwo. Wacha vile tunasemaga ati Gikambura itapona lini? Bwana pesa. Wacha watu wawe kitu kimoja ile Gikambura, wawe na sauti moja, wawe na imani moja, gũtirĩ ngoma ĩgwĩtiria Gikambura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. But because of many differences, huyu anataka hivi, mwingine ako na kiburi, mwingine anaona ako na imani kuliko wengine. Haleluya! Hiyo vita, hiyo division inaletwa kwa mji, mji hauwezi kupona. But when we have unity, sote tunyenyekee kwa mkono wa Bwana, tuone ya kwamba hakuna mkubwa katika mji huu, hakuna kanisa kubwa, hakuna mchungaji mkubwa. Sote tunyenyekee, Gikambura daimono zitaondoka katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Lakini siku ya leo, angalia vile mambo iko Gikambura. Bwana apewe sifa. Amen. Si hata watoto wanaibiwa. Na tukishikamana tuseme no more kidnappers. Haleluya. Watashikwa. Bwana atukuzwe. Lakini umoja ndio inaleta baraka, lakini division, na ndio unaona ya kwamba when a nation inakuwa divided, lazima kuwe na vita. Bwana atukuzwe. Hallelujah. There is power in unity. Mwathani arogocwo. Na hiyo ndio ombi ningependa Mungu atusaidie tuombe. Just to have unity. So unity inatupatia nguvu. Number two, unity defeats division. Umoja unashinda matengano. Hata shetani akijaribu kuleta kutengana, Mwathani arogocwo. Ajaribu kuleta kutengana, tutamshinda kwa sababu ya unity, sio kwa kitu kingine. Mwathani arogocwo. Si hata kuna msemo watu wanasemaga ya kwamba andũ matarĩ ndundu magũthagwo na kĩ? Ha? Kwa nini walisema hivyo? Walijua, walijua, lakini wakiwa na umoja, hata kitu itokelezee kwa familia, hako kashida mnakapiga once because of unity. Bwana apewe sifa. So unity inashinda division. Mark 3 verse 25. If a house is divided against itself, that house cannot stand. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Any house is divided, it cannot stand. Any church is divided, it cannot stand. Any nation is divided, it cannot stand. Bwana atukuzwe. So maandiko inasema unity inashinda kitu kinaitwa division. Hallelujah. So ya mwisho ndio tuombe. Unity is walking together in love. Unity is having peace with one another. Hallelujah. Unity is serving God together with one heart. That is unity. Hallelujah. Bwana ni arogocwo. Si mnaona ya kwamba tunaweza? We can make it or not. Tunaweza ama hatuwezi? Hallelujah. Na sisi lazima tukubali kuwa kitu. Bwana wetu apewe sifa. Tuwe sauti moja katika jina la Yesu na tutabarikiwa in Jesus name. Amen. Hallelujah. Si tusimame na miguu yetu mbele za Bwana. Tuombe kwa dakika moja, na hii ni kitu ambayo tunastahili kuomba sana ili Mungu aweze kutusaidia tupate kuwa kitu kimoja katika jina la Kristo Yesu. Mambo mengine kung'ang'ana kanisani, lack of unity. Hallelujah. But tukiwa kitu kimoja, Mungu atatusaidia kwa kila jambo katika jina la Kristo Yesu. Tusimame tu na miguu yetu mbele za Bwana. In the name of Jesus. Hii ni mambo ambayo ningependa tuweze kuombea kanisa, na sio kanisa hili peke yake, kanisa ama mwili wa Kristo. Kwa maana wakati shetani ameleta division, kanisa.
Kanisa haliwezi kusimama. Kanisa likikosa kuongea na sauti moja katika dunia hii, tutapigwa na tuwekwa mahali pamoja. But when we have unity, kanisa litasimama katika jina la Kristo Yesu. So katika hii madhabahu, katika hii nyumba ya Bwana, kwa hii fundraising, kwa hii mambo yote tunatangaza mahali hapa, nataka tuombe Bwana atupatie upendo na atupatie kitu kinaitwa umoja katika jina la Yesu. Atupatie imani moja, roho moja na nia moja. Fungua kinywa chako, anza kuongea na Mungu wako kwa sababu ya kanisa. Tulilie umoja, tuweke yatohewe katika jina la Bwana. Ambie Bwana tunalilia umoja katika madhabahu yake, katika nyumba yake. Tulilie umoja katika familia zetu, katika taifa, katika jina la Yesu. Baba uliye mtakatifu, uketie mbinguni, tunakuinua siku ya leo katika ibada hii kwa utukufu wa jina lako. Tunalilia umoja katika nyumba lako, kwa kanisa lako, katika madhabahu haya tunaomba umoja, tunaomba upendo, because there is power in unity. When we come together, we can destroy every mountains in our life. We can speak the word, nayo neno litatimia katika jina lako. Twaomba nia moja, tunaomba sauti moja, tunaomba roho moja. Unite us, O God, wale tuko kanisani, wale tuko nyumbani, my God and my Father, unite us, O dear Father. Oh Jehova, tunaomba tulete pamoja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunaondoa na kukemea maroho ya kupiganisha watu wako, maroho ya kuleta matengano katika nyumba lako. Tunakemea hiyo roho katika jina la Kristo Yesu. Baba uliye mtakatifu, tunaomba umoja Bwana, tunaomba upendo katika nyumba lako, tunaomba umoja kwa jamii zetu, katika ndoa zetu, kwa taifa lako, kwa viongozi wetu walio mamlakani, kwa watu wa nchi ya Kenya, kwa dunia mzima. We declare unity, twatangaza umoja, we declare no more division. Because when a house is divided, it cannot stand. In the mighty name of Jesus, we destroy the spirit of division in the churches. We destroy the spirit of division in our city, in our nation, in our families. We destroy it now. Shalabaganda, we destroy it now. The spirit of division, we come against you now in the name of Jesus. And we declare the spirit of unity, because where there is unity, God commands presence. In the mighty name of Jesus. Ninaomba hapa kanisani, unganisha watu wako Bwana, tuunganishe nia zetu, roho zetu, mawazo yetu Bwana, na hata roho zetu, tuwe na umoja katika jina la Kristo Yesu. Bwana uliye mtakatifu, nani aliye kama wewe Bwana? Katika jina la Kristo Yesu, inua mkono wako mbele za Bwana. In the mighty name of Jesus. Oh God, my Father, we worship your name, oh God. Baba, tunakulilia mchana wa siku ya leo, tunakuabudu mchana wa siku ya leo. Wapendwa, ninataka kuambia ya kwamba tukiwa na unity, hata magonjwa kanisani haitapatikana. Tutasikia mtu amegonjeka. And because of the power of unity, we are declaring a word, nayo neno litakuwa limetimia katika jina la Kristo Yesu. Bwana uliye mtakatifu mwema, tunaomba Bwana umoja katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante Mungu wa rehema. Baba, tujue kitu kimoja, tutabomoa kila milima katika jina la Yesu. Tutaondoa hata umasikini katika nyumba lako. Tutaondoa vita nyumba lako. Tutaondoa vita hata kwa familia zetu. Tutaondoa vita hata kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ya umoja katika jina la Kristo Yesu. Baba, katika jina la Kristo Yesu, naomba ushike aliye karibu na wewe in the mighty name of Jesus. Ninaomba ushike mtu mmoja aliye karibu na wewe katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu unity is power. Unity is power. Unity is power. It is strengthen the church. It is strengthen the nation.
In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, as we hold our heart together, Lord, we pray today, unity in the church. Unity in the church. Tunaomba umoja kuanzia siku ya leo, kwa maana tumejua the power of unity, and where there is unity, you command blessing. As from today, as a church, Lord, we pray for unity. We pray for one spirit. We pray for one faith. We pray, my God, for one love. In the name of Jesus. My God, in this unity, we destroy the spirit of division. Spirit ya kudivide watu wako. Spirit ya kupiga watu wako na kanisa. With this unity, my Father, we destroy it in the name of Jesus. Na tunaomba ushirika huu Bwana ukadumu. Na Baba, tunaomba kuanzia leo, command every blessing that comes from you, my Father, kwa watu wako Mungu, katika jina la Yesu na kwa umoja huu Mwokozi wetu, maana unaunganisha roho zetu, unaunganisha mawazo yetu. We are going to speak the same in the mighty name of Jesus. We are going to speak the same. Oh God, no more division. Hakuna vita tena kwa nyumba lako Jehova, kwa maana umoja umeashiria. Hata Yesu aliomba umoja kwa watu wale watu walikuwa na wao na wale watakaoamini. Nasi tukiwa hapa Bwana, tunaombea kanisa lako umoja. Sisi ambaye tuko kanisani, wale watakaoamini, wale watakaokuja, tunaomba unity katika jina la Kristo. Baba wetu uliye mtakatifu, katika hii mambo yote Bwana iliyo mbele yetu Mfalme, no matter how we are today, but with the unity, Baba utatenda mambo makubwa. Natangaza milango ifunguke, natangaza baraka zishuke. Naomba watu wako wabarikiwe because of this unity, my Father. Kila wamelilia kwa miaka mingi, naomba Bwana wakabarikiwe, machozi ikafutwe, na kama kuna mtu mgonjwa katikati yetu Bwana, ako hapa kanisani ama anatutazama online ama ako nyumbani, kwa sababu ya ushirika huu, twanena uponyaji na tunaondoa hiyo mlima wa magonjwa, tunaondoa hiyo mlima, Baba wa mbinguni, wa magonjwa kwa hiyo familia, mlima wa madeni katika jina la Yesu. Kwa umoja huu Bwana, tunaombea mji wetu wa Gikambura ya kwamba kuna mashaitani mengi yamezunguka hii maeneo na kuna maroho yanajigamba ya kwamba ni wao wanatawala Gikambura. And because of this unity, Lord, we destroy those evil spirits in the mighty name of Jesus. Tunakemea hiyo maroho, tunaisarabatisha na kusema Gikambura imepona, kusema ya kwamba familia Gikambura zimepona, biashara zimepona, makanisa imepona, watumishi wamepona katika jina la Yesu. And because of this unity, tunaombea taifa letu Bwana, walio mamlakani, walio viongozi, Baba wetu wa rehema, because of unity, Lord, we destroy division in our nation katika jina la Yesu. Kupitia umoja huu Bwana, tunanena unity in our nation, unity kwa viongozi wetu katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, walio kwa mamlaka, walio serikalini, walio opposition, we declare unity. We declare unity because when a house is divided, it cannot stand. We declare our nation will stand. My Father, church itasimama katika jina la Yesu. Familia zitasimama, ndoa zitasimama kwa sababu ya umoja katika jina la Yesu. And because of this unity, tunaungana pamoja. Baba, tukiombea nchi yetu, every kidnappers, oh God, we arrest that evil spirit and we destroy every abduction in our nation. We rebuke that spirit in the name of Jesus. Every bloodshed, any hidden wars in our nation, we rebuke that evil spirit in the name of Jesus. Tunatangaza umoja. No more kidnapping our children. No more abduction in In our nation. In the mighty name of Jesus, we declare the peace of God. We declare unity. We declare your strength. We declare your power. And God, you are going to command your blessing in this altar, O God, in the families of our members, in our nation, and this village, O God, will never be the same again. In the name of Jesus. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetenda na utazidi na kutenda na utazidi na kuinua na kubariki. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Na upigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Amen. Imezimwa hii. Bwana atukuzwe. Si upigie Bwana Yesu makofi. Ah, tumebarikiwa. Hiyo ni jambo ningependa tuliombee sana kama kanisa. Let us go on praying unity in the church. Amen. Na usikubali kufungua kamlango ati shetani anaingia. Bwana atukuzwe. Ati shetani